Kare. Ni sehemu ya tatu ya The Big Interview na hii ni Global TV na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumble Babas kutokea hapa Oldadai nyumbani kwa mzee Philemon Mollel. Sasa hivi ni askofu lakini pia ni daktari aliyetunukiwa udaktari huo kutokana na kuhudumia jamii yake kwa kiwango kikubwa. Ni mtu ambaye amegusa maisha ya watu kwa miaka na miaka. Wapo ambao wakiitazama sura yake wanajua kwa namna gani ambavyo amegusa maisha yao. Kwenye sehemu ya kwanza na ya pili amefunguka mengi, lakini kwenye sehemu hii ya tatu tungetaka kufahamu tu kutokana na kile ambacho kilipelekea leo hii kutokuwa mmiliki wa kiwanda cha unga ambacho mara kadhaa alishawahi pia kupaza sauti na kulalamikia hilo, lakini pia safari yake ya siasa. Tumeishia pale ulipoeleza mwaka 2015 yale mafuriko ya Mheshimiwa hayati Lowassa kutoka CCM kwenda Chadema. Wewe japo ulikuwa mtu wake wa karibu, unasema haukuwa rafiki, lakini ulikuwa mtu wake wa karibu kwa sababu mlikuwa mnashirikiana au mnashirikishana kwenye masuala ya harambee na kuchangia watu katika maisha yao ya kawaida na ujenzi wa taifa, sio kwa ubaya.
Ni ujenzi wa taifa.
Wewe hukwenda Chadema, ulibakia kuwa CCM.
Chadema.
Walikutazamaje pale? Kwa sababu walikuwepo mwaka ule nakumbuka viongozi wengi wenye nguvu na ushawishi mkoa wa Arusha walihamia upande ule,
Niseme tu Kolumba, niliamua kwenda kwenye siasa kwa sababu kwanza jina langu limefahamika sana
na ulishagusa maisha ya watu wengi, na huenda walikufuata bana, tunaomba njoo.
na nimegusa maisha ya watu. Na Waswahili wanasema wema usizidi uwezo. Kwa hiyo sasa mahitaji ya watu wanaokuja kwangu ni mengi sana. Kasema ni namna gani ambaye naweza, yaani ndani yangu kuna ule mzigo wa kuwatumikia watu, kuwasaidia watu.
Yeah.
Wakati mwingine wakina mama wanakuja wajala siku tatu, nawapa unga, nawapa mafuta na mkate. Kwa hiyo yani sipendi, yani sijisikii mtu kuja pale atoke bila kuwa na kitu.
Atoke na
Kwa hiyo nikasema namna ya kujiongeza ni afadhali na mimi niingie kwenye ubunge, niwe mwakilishi wao, ili kule nisaidiane, nishirikiane na serikali tupate kitu ya kuja kuwapa watu.
niwe mwakilishi wao sasa.
Kwa hiyo hicho ndicho kimenisukuma sana, lakini pia na serikali pia itambue uwekezaji wangu.
Uwekezaji wako.
Kwa hiyo pale sasa watu kwa kweli hawajanielewa vizuri, kwa sababu nakumbuka Arusha nzima wafanyabiashara wote walihamia kule.
Of course.
Sasa mi nimebaki peke yangu, kwa hiyo nikawa naangaliwa vibaya kwamba huyu ndio mpinzani.
Kwa sababu sisi kama wafanyabiashara tumeamua tunaenda na mabadiliko.
Tunaenda hivi sasa
Ilikopo inafanyika hivi, mabadiliko Lowassa, Lowassa mabadiliko.
Sasa mi nikaonekana kikwazo, sijapata kwa kweli mtu wa kunisaidia, mtu wa kumweleza matatizo yangu tena sina.
Una.
Kwa hiyo watu wakawa wananipiga kwa namna yoyote. Kwa hiyo Magufuli ndiye alikuja kuninadi. Alipokuja kuninadi stadium pale, kumpata naye kumweleza mambo yangu ni shida. Kwa hiyo nikawa napigwa, inaandikwa barua tu za unajua kwenye siasa kuna fitna, kuna kamati ya fitna, kuna kamati ya ufundi, kuna kamati ya propaganda. Kwa hiyo kamati zote tatu zile zilifanya kazi na wajumbe nao wakasimama kwenye nafasi zao. Kwa hiyo nikawa naandikiwa mabarua ya ajabu, huyu bwana, huyu bwana, yaani kila mahali na chuki.
Kwamba huyu bana tuko naye lakini yuko huko mabadiliko.
Nikaendelea hivyo hivyo.
Kwa hiyo huenda hata kutokuonana na aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wakati ule 2015 hayati Magufuli wakati amekuja kuombea kura, ni baadhi ya hayo maneno yaliyomfikia.
Kwanza tukiwa pale pale jukwani stadium pale, kuna simu alipokea. Sasa kwa mbali nikasikia huyo bwana anayegombea hapo ndio mwenye kiwanda akaondoka kaenda kusikia. Nikasema hapa tayari fitna zimesha. Sasa kwa sababu mimi ni kada, hiyo kitu haikuendelea, lakini kajua tu kwamba nilisikia Roho Mtakatifu, maana katika hali zote hizi nilikuwa namtumikia Mungu.
Maana
Kwa hiyo nilikuwa na ulinzi wa Mungu.
Okay. Na kipindi kile Magufuli alikuwepo kama hakukubali, hakushiki mkono hivi alafu aambie watu nileteni huyu. Wewe alikushika mkono?
Alinishika kwa sababu tulikuwa tunafahamiana.
Okay.
Akanishika akasema, leteni huyu Masai tena ni bonge. Kwa hiyo
Fitina haikuwa imechangamka bado hapo.
Fitina ilikuwa imechangamka kwa sababu kulikuwa na chuki binafsi, kulikuwa na watu ambao yani, unajua kulikuwa na watu ambao utasema wako Chadema, kumbe ni wana CCM, wako huko huko ndani.
Wana CCM.
Kwa hiyo nao wanatupiga hivyo hivyo. Unajua siasa bwana, wanasema mchezo mchafu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tukaendelea, baadaye uchaguzi ukafanyika, ikawa bahati mbaya kura hazikutosha.
Ndio mlipambana na Godbless Lema wakati ule.
Tulipambana na Lema, maana Lema nilishamaliza, kama sio Lowassa kuhamia kule, nilishamaliza historia kabisa pale, kwa sababu Arusha ilikuwa ukivaa shati la kijani ilikuwa ni shida, lakini hiyo yote nimemaliza.
Okay.
Sasa chuki ikaingia. Mimi natembea nikifikiri niko na naweza kumuona mjumbe anakuja hivi kwako, kumbe ndiye ameondoka hivi. Naona.
Alafu akikufikia anakuambia kwamba yani wewe ndio, yani hakuna, hatuna mwingine. Kwanza ulipeleka unga pale kwa watoto yatima, tuliona tulifurahi sana.
Kwa hiyo hali iliendelea, nikawa na chuki. Sasa tukaendelea 2016, 2017, nikawa nasikia chokochoko sasa hivi CHC, yaani nilikuwa naingizaga kodi Wizara ya Fedha, hazina.
Okay.
Sasa wakaandika barua, sasa hivi utakuwa unaandika, utakuwa unawalipa bodi ya mazao. Sasa bodi ya mazao ndio ikaanza sasa kuniletea shida. Nikasikia kwamba huyu rafiki yangu mfanyabiashara huyu Mohamed yuko kule, kwa hiyo yeye ndiye anawapa na facilitate mambo yote nini. Kwa hiyo naitwa, anasema muiteni. Hata nikiomba kibali cha kusafirisha unga na nyimwa, nikiomba kibali cha kununua mahindi na nyimwa. Nikaanza kuona mgomo baridi baridi baridi. Hasa 2019, kumbuka mpaka leo 2019 naanza kuletewa mabarua tu. Nilichoshtukia tu ni kwamba niliambiwa kuna ugeni utakao kuja tarehe fulani. Kabla ya wiki mbili nikapigiwa simu na RPC kwamba una silaha. Nikamwambia yeye, salimisha silaha zako. Nikamwambia kuna shida gani mheshimiwa? Hapana, ni mambo ya usalama tu. Nikapeleka polisi,
Na kulikuwa hakuna uhakiki wowote wa silaha kipindi hicho.
hamna uhakika wowote, kapeleka. Sasa siku hiyo ilipofika, ikaja timu fulani inaitwa Task Force. Walikuwa watu 12, wana sura mbaya, wamejazwa mambo ya uongo, wameambiwa Monaba ni mkorofi, Monaba ni mtu jeuri. Kwa hiyo wamekuja na masilaha kabisa.
Unaposema sura mbaya unamaanisha nini?
Si unaona? Yaani unaona sura za watu hapa, hakuna amani hapa. Nikasema hapa kuna yaani, basi tukasema hapa, kumbe ndio sababu nimeambiwa nisalimishe silaha. Nikaambiwa bwana, kwa walikuwa na silaha
Na wao walikuwa na silaha za namna gani? Za kivita au za bastola?
yaani kulikuwa na hizi nani hizi zenye nani kubwa hii inaitwa nini 47.
AK-47.
Kasema watakuja kuua tembo hii.
Na hapo wamekuta nyumbani au kiwandani?
Bwana, kilichotokea
Hapo alikukuta nyumbani, kiwandani?
kiwandani
Kiwandani, ofisini.
jioni, maana niliwasubiri kweli.
Jioni ya.
Kilichotokea nimeambiwa tu bwana, tumekuja,
Wao walikuja na mwanasheria, walikuja na kitu gani?
yaani wamekuja na timu, kuna watu watakupale, kuna watu wa kutoka ofisi ya waziri, kuna watu kutoka
Ambao wao walijitambulisha hivyo, walikuwa hauna uhakika kama ni wao au si wao, wanakuambia tu huyu
wamejitambulisha tu, nikawapa kitabu cha kusaini wakajitambulisha. Sasa nikamwambia sitoki, labda ni uweni hapa.
Ni uweni.
Na mimi sikujiogopa kwa sababu nilisema nimewekeza hapa.
Kuziogopa zile sura zao mbaya. Yeah.
Nakumbuka nilipotoka kwenye maisha yangu madogo, maisha ya chini, alafu mpaka hapa nitolewe tu hivi hivi.
Haujaenda kwa shortcut.
Sasa kuna bwana mmoja ana hekima fulani akaniambia, mbona bana, sisi tunakufahamu sana, wewe umefanya mambo makubwa kwenye taifa hili, serikali ndio imekupa hii sehemu, na sio ajabu baada ya siku 4 unarudishiwa tena. Kwa hiyo wewe unaweza kuwasikiliza tu, wasikilize nini wanachosema. Sasa nikamwambia nitakabidhije? Huku kuna vitu vinavyoendelea, kuna unga inaendelea, kuna mikate, kuna stock ziko huku ndani, kila kitu kipo. Takabidhije?
Hapo bunduki ngapi zimekuelekezea?
Zipo, ziko pale.
Watu 6 walikuwa na bunduki.
Sasa kitu alichosema, alisema sasa ili basi tuweze kufanya makabidhiano, kiwanda hiki tutakabidhi mikononi mwa polisi RPC,
Nakabidhiwe.
tukabidhi ilindwe, alafu kesho tukabidhiane. Kaondoka.
Kumbe wanakuchekecha au?
Anachekecha. Niliondoka na begi langu tu kweli ka breakfast. Kesho tukaja,
Hapo wafanyakazi uliwaagaje sasa?
tulitoka nje, tukapiga kengele, wakaambiwa wafanyakazi kuanzia leo hamruhusiwi kuja hapa kesho.
Wakaja. Na ilikuwa ngapi?
Wafanyakazi tulikuwa na 170 hivi.
Du. Kwa ajira zilikata hapo hapo.
Zikakata pale pale. Kwa hiyo tukaondoka. Kesho tukaja, kaangalia kule ndani kuna nini nini, wakaandikishana. Mimi sikuwepo kwa sababu niliumia sana. Wakachukua, lakini pale pale nikampigia Magufuli, nikamtumia message. Alikuwa anayesuka ile jambo ndiye aliyekuwa mkuu wa mkoa.
Wakati huo.
Basi nikampigia, nikamtumia message, akanipigia Magufuli. Akaniambia, mheshimiwa, kuna task force ilikuja nikanyang'anywa kiwanda bila, yani kwa nguvu tu. Kwa nini wakunyang'anye kiwanda? Nikamwambia, kwa kweli mheshimiwa, sikuelewa. Kaniambia kwa kuwa ninaenda kwenye kikao, kwenye mkutano, nitamwambia Bashungwa akusikilize. Nikamwambia nakushukuru mzee. Kaenda nikamuona Bashungwa. Bashungwa akaniambia tuonane Dodoma. Nikaenda Dodoma, tukakutana. Akaniambia kwa kuwa jambo hili ni maelekezo ya waziri mkuu na waziri wa kilimo, mi nadhani hili jambo lazima tukae mimi na waziri wa kilimo tukamuone waziri mkuu. Basi tukakubaliana hivyo. Baadaye tukaja na tukakaa na timu ya waziri mkuu, kajieleza pale. Mkuu wa mkoa akawa anazungumza, anasema huyo ameshindwa kuendesha, ana maneno machafu ameongea pale. Lakini nilipojieleza, walikuwepo watu 46. Nikajieleza, waziri mkuu akatoa kauli kwamba huyu baada ya kusikiliza maelezo yake, mimi nimefika kwenye ile kiwanda na nimemwona ni Mtanzania wa kwanza kuweza kuendesha kiwanda na kwa mafanikio, na serikali inapata mapato. Kwa hiyo naagiza waziri wa kilimo, nendeni mkakae mumrudishie kiwanda chake
Haraka sana.
haraka sana, mrudishieni kiwanda chake. Kama kuna tofauti zenu mziondoe. Hii kesi mliomwandikia ya hujumu uchumi ondoeni. Haya kesi ya madai mmeandika mnamdai nini, na dokumenti zake zote futeni. Ndio tukaondoka. Sasa kurudishiwa ikawa ni shida
Hadi kesho.
shida. Naandika barua zangu haziendi, nimeandika Ikulu, nimeandika kwa waziri wa kilimo, waziri wa viwanda na biashara, yaani barua zangu nimeandika kila mahali, kila mahali.
Sawa. Sasa nataka turudi kidogo nyuma, alafu tutakuja huko Rais Samia, je, ili amelichukua kwa namna gani? Wakati wao wanakuondoa, wewe kitu gani ambacho uliona haukutendewa haki pale kiwandani kabla ya vikao kuamua na nini na nini?
Unajua shida ni kwamba kwanza hawajanipa nijieleze. Wamesema tu ni maelekezo kutoka juu, maelekezo kutoka juu.
Juu.
Sasa utasemaje? Na ni kwa nguvu, unaambiwa ondoka, na tayari kuna Land Rover iko pale nje, Field Force FFU wako zaidi ya 16. Utafanyeje? Mtu binafsi utaweza kushindana na serikali?
Lile eneo lilikuwa la serikali.
Lile eneo lilikuwa na serikali na mimi nimewekeza pale, ile fences unaona, pavings unaona pale, mashine nimeagiza mashine ya ngano tani 120 24 hours. Nimeweka mashine ya kusaga mahindi tani 120, tani 60. Nimeweka mashine ya kusaga mtama tani 60. Nimeweka mashine ya kukamua alizeti tani 30 kwa siku.
Mafuta. Nimeweka mashine ya kutengeneza mikate 3,000 kwa saa, mpaka sasa ziko huko ndani.
Hawakuruhusu kutoa vitu vyako.
Hapana, mahindi yenyewe zilikaa kule, maana baada ya siku 3 wakaandika seize note. Tukaenda mahakamani kuzuia. Baada ya miezi 9 ndio wanakuja kutuambia unaweza kuruhusiwa kutoa mambo yale mazao ambayo yanaweza kuharibika.
Mazao.
Tukaenda kuangalia yameoza. Mahindi tuliokuwa tumenunua 900, ngano zilikuwa 1300, tuliuza 200 kama chakula cha kuku, na hizo hela zikaenda benki.
Na kwa nini walizuia? Kwa sababu mitambo haikuwa sehemu ya umiliki wa vitu vya shirika la serikali. Ilikuwaje mitambo ulioeleza kwamba ulinunua kwa fedha zako uzuiwe kuchukua? Walisema shida ni nini?
Ukweli ni kwamba Kolumba, hata mimi sijui, kwa sababu alichosema kuanzia leo kila kitu kinataifishwa. Si unafahamu seize note?
Yeah.
Yaani kutaifishwa. Mahindi iliyokuwa ndani, mashine, vitu vyote vilivyokuwa kule ndani wameiseize.
Kwa sababu mimi ninachokifahamu kuhusiana na seize note ni kwamba kwanza huwa inatolewa kukiwa kuna kesi ambayo hivyo vitu vitatumika kama sehemu ya ushahidi mahakamani, ama vitakuja kutaifishwa baada ya kesi kuisha mahakamani.
Ndio.
Kama kesi ya uhujumu uchumi walisema ifutwe kwa sababu ilionekana haukuwa unastahili kufunguliwa hiyo kesi. Ile seize notes iliendeleaje kuexist hadi uzuiwe kuchukua vitu vyako ukiacha lile eneo?
Sasa kama nilivyokuambia, baada ya kulalamika kwenye vyombo, magazeti, nini, benki pia, maana fedha zilikuwa za benki. Najua sasa serikali, baada ya kulalamika kule na kuambia jamani, vitu vyetu, vitu vyote vimechukuliwa, hata mahindi, hata ngano ziko kule. Kwa hebu jaribuni tuone namna gani kukaa na serikali hivi vitu visiharibike. Nadhani wakaja kuruhusu baadaye, kuruhusu kwamba vitu ambavyo vinaweza kuharibika vitolewe viuzwe kwa ajili ya kulipa fedha za benki.
Okay.
Ndio zikatolewa sasa, ile mahindi imeharibika. Kwa hiyo kesi tukaendelea na kule mahakamani. Mahakamani ikaja ikatoka ruling judgment kwamba kwa kuwa mlimkopesha MONABANI fedha, kampuni ya MONABANI kwa ajili ya kununua mashine na vipuri na kufanya investment, na serikali hii imeamua kuchukua, basi viuzeni vile vitu vilivyowekwa kule ambavyo mlitoa fedha kununua,
Ili benki ifidie hela.
benki fidie lake. Sasa ile imekuwa ngumu.
Tutarudi kwenye sehemu ya 4 ambapo tutakuja katika nyakati hizi ambazo tunazungumza naye akiwa amepata hasara ya eneo lake ambalo amefanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 2.5, ukiacha zile bilioni 17 za mashine, kwa maana ya kiwanda cha mashine ya kusaga unga wa sembe pamoja na wangano vilivyoondoka. Pia tunazungumza hapa ndani ya mwezi huu amepata hasara ya kupoteza eneo ambalo lilikuwa na uwekezaji wa zaidi ya bilioni 2.5 hapa hapa maeneo ya Ngulelo, jijini Arusha. Atatueleza hiyo nayo ilikuwaje, lilipataje eneo hilo, na je ameridhika eneo hilo kuondoka na vitu kama hivyo. Tukutane tena kwenye sehemu hiyo ya 4. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kolumba Babas na hii ni The Big Interview.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652.
KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.